Hisia kali zinazidi kuibuka baada ya kampuni ya usafiri ya Kenya Airways kutangaza hasara kubwa ya shilingi bilioni 29. Kamati ya Seneti ikiongozwa na seneta wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ilimhoji mtaalamu wa kifedha Daktari Martin Odipo kuhusu iwapo Kenya Airways ina matumaini yoyote ya kuendeleza biashara yake.
Is Kenya Airways solvent? Is it a viable going concern as we speak today?
I think it is insolvent. That's a fact. So it will take a long time if you have to revive it.
Aidha, kamati hiyo pia ilitilia shaka ukweli wa ripoti za uhasibu zilizotolewa na kampuni hiyo tangu mwaka wa 2008 hadi sasa.
I'm not convinced that even 6 or 7 years ago, Kenya Airways was a viable company. Because is it possible that somebody in Kenya Airways was cooking the books?
Well, that is a possibility. We can cook accounts just to please the shareholders, to please those who are financing us.
Chama cha upinzani cha ODM pia kimepaza sauti yake kuhusiana na masahibu ya Kenya Airways. Mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi amesema ipo haja kwa serikali kufanya ukaguzi zaidi wa hali ilivyo katika kampuni hiyo.
We demand investigation of members of the board of Kenya Airways for culpability. We need the minutes of board meetings that approve the business decisions that KQ has taken over the years.
Serikali ya Kenya ndiyo inayomiliki hisa nyingi zaidi katika kampuni ya Kenya Airways, huku ikimiliki asilimia 29 wa hisa za kampuni hiyo. Inafuatiwa na shirika la KLM ambayo inamiliki asilimia 26 ya hisa za kampuni hiyo. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Dennis Otieno.